Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 9 aya ya 7 hadi ya 9. Nitaisoma. Herode mfalme alisikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo ya manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumuona. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Herode. Nitakueleza uweze kumfahamu huyu Herode. Huyu Herode alipewa jina la Herode Antipa. Alikuwa ni mwana wa Herode Mkuu ambaye alishakufa, na huyu Herode Mkuu alikuwa ni yule aliyepanga mauaji ya kutaka kuweza kumuua mtoto Yesu akiwa bado ni mdogo, na baadaye Maria pamoja na Mtakatifu Yosefu wakamchukua wakamkimbiza mtoto Yesu akaenda kule Misri. Huyu Herode Antipa, kipindi ambacho Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri neno la Mwenyezi Mungu, alikwenda kubatizwa na Yohana akamweleza ukweli kwamba hata kama ni mfalme una cheo, tabia ya uzinzi ya kuiba wake za watu haitakupelekea uweze kuwa na baraka katika maisha yako. Muache mke wa ndugu yako ndipo uje ubatizwe. Huyu Herode Antipa akapanga njama kupitia ushawishi wa mke wake, akaweza kumuua huyu Yohana Mbatizaji. Na alihisi kwamba kupitia nafasi yake kuweza kuwa mfalme, akinyamazisha sauti ya Yohana Mbatizaji isisikike, aliyekuwa anamwambia ukweli atakuwa na furaha. Matokeo yake ikampelekea mateso makubwa sana ndani ya nafsi yake. Sasa Yesu Kristo naye akachukua nafasi ile ya Yohana Mbatizaji akaendelea kuhubiri. Neno lake lilikuwa ni kali, neno la toba. Ndipo huyu Herode akasikia habari za Yesu Kristo, akafadhaika sana kwamba nilizani kwamba nilivyomchinja huyu Yohana basi habari imekwisha, mbona tena neno linazidi kuwa kali zaidi? Fundisho: kiongozi yeyote ile katika utawala akiingia katika dhambi ya kutaka kuweza kuwamaliza na kuwachinja manabii wa Mungu ambao wanamwambia ukweli, hakika asizani kwamba kuwamaliza ndipo atakapokuwa na furaha. Utateseka na kufadhaika ndani ya nafsi, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, na ye mwenyewe ataibua watu wengine ambao wataendeleza kazi ile ile ya wale ambao walikuwa wamebaki. Anafadhaika kwa sababu ya mahubiri ya Yesu Kristo, na anafadhaika kwa sababu watu wengi walimwona Yesu Kristo ni yule yule Yohana Mbatizaji akiwa anahubiri ubatizo wa toba. Wengine walimwona Yesu Kristo ni kama nabii Eliya ambaye kitabu cha Malaki sura ile ya 4 aya ya 5 mpaka ya 6 ilizungumza kwamba kabla hajaja Masia atakuja nabii Eliya ambaye atakuja na roho ile ile ambaye ndiye alikuwa Yohana Mbatizaji. Wengine wakasema ni mojawapo ya wale manabii wakuu wa zamani, ambapo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 mpaka 19 Musa alisali mbele za Mwenyezi Mungu kwamba nakusihi ulete kiongozi kwa hili kundi wasije kuwa ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Anapanga huyu Herode anataka kuweza kumuona Yesu, si kwa sababu anataka kuweza kugeuka katika moyo wake mbaya, bali anataka aweze kumshangaa tu, ni kweli ni yule niliyekuwa nimemuua au ni mwingine. Unaweza ukaanza kupanga mipango ya kwenda kumuona na kuonana na Yesu, au unaenda katika nyumba ya ibada kama ni kiongozi, lakini unaenda katika uchunguzi, hutaki kuweza kubadilika, hutaki kuweza kubadilika katika moyo wako na kuweza kuwa mtu mwema. Na baadaye Yesu Kristo alikuja kumuita huyu Herode kwamba ni mbwa, akasema mwambie Herode kwamba leo na kesho ninatoa pepo, mwambieni yule mbwa. Na baadaye pia huyu Herode Alitaka pia kuweza kumuona Yesu wakati ule alipokuwa amekamatwa na Pilato, na alipomuona alifurahi sana. Si kwa sababu alitaka kuweza kugeuka ndani mwake akaacha mabaya, bali alitaka kuweza kumuona Yesu kwa shauku tu ya kisiasa, kwa shauku tu aweze kuonekana kama naye ni mojawapo ya watu ambao wamemuona Yesu. Je, baada ya mahubiri yote na tafakari zote unazopewa, ndani ya nafsi yako umekuwa ni Herode ambaye hutaki kuacha dhambi, hutaki kuweza kuambiwa ukweli, na baadaye pia unakuwa na fadhaa kubwa ndani ya moyo wako, huna amani kwa sababu ya matendo yako mabaya? Jirekebishe, roho ya Herode haiwezi kupeleka pazuri. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.